Naitwa RITHA KABATI, mbunge wa viti maalum mkoa wa Iringa. Kwa kweli, kwanza napongeza serikali kwa kuanzisha hii wiki ya kuwa na wiki ya wabunifu Tanzania. Kitu ambacho nimekipenda kwamba hata chuo chetu cha Iringa na wao wapo, na ndio nimekuwa mimi banda la kwanza kuingia, na nimeona vitu ambavyo wamevibuni ambavyo pengine hata wana Iringa bado hawajavijua. Kwa kweli, kwa sababu kwanza nimeona wamebuni watu wa mijini wanaweza wakalima mboga mboga ndani kwa kutumia mashine ambayo ina control hali ya hewa na maji na kila kitu, udongo ikiwa ndani, mwanga bila kupata tatizo lolote. Lakini nimeona jinsi kuna mashine ya kumwagilia ambayo unaweza hata ukiwa popote ukaiwasha, sio lazima uwe Iringa. Popote pale unaweka shambani, unawasha kwa kutumia simu. Lakini nimeona wana mashine ambazo kutumia plastiki ambazo umekuwa ni uchafu, wanaweza wakatengeneza teaching aid, yani vitu vya kufundishia kwenye mashule. Kwa hiyo katika sijamaliza mabanda yote, lakini hapa nje tena nimekutana na gari inayotumia gesi. Sasa hivi petroli imepanda. Sasa hivi vitu ndio ambavyo tunatakiwa wananchi kwanza wavijue, lakini serikali nafikiri imetuletea kwa makusudi ili si wananchi pia tuone na sisi kama viongozi tuviseme na tuone serikali inafanyaje ili wananchi wa kawaida waweze kuona vitu vizuri vinavyofanyika. Kwa sababu hata bei ya hivyo vitu ambavyo vimebuniwa na Watanzania wetu bei ndogo. Tumekuwa tukiona mara nyingi serikali au tunaona watu wanatoka nje, wazungu, ni tunaona kama vile akili zao. Kumbe na sisi watoto wetu wana akili kama tu za wazungu, kwa sababu sasa hivi ni wasema hivi ni hata na teknolojia mpya ya ubunifu, lakini watoto wametumia teknolojia kwa kuanzisha hivi, kuzindua hivi vitu ambavyo wamevivumbua. Kwa hiyo mimi niombe wananchi wote jitokezeni leo hii, lakini ninatamani haya mambo niliyoyaona, kwa sababu kuna wabunifu wengi wametoka Iringa, hebu na sisi tufanye pale Iringa watu waone, ili waweze kutumia vitu ambavyo vijana wetu wamebuni. Na ninaomba serikali itenge fungu kubwa sana katika vyuo vyetu, kwa sababu nimeona vyuo vingi vina teknolojia ambayo wamevumbua vitu vingi ambavyo wanatumia teknolojia mpya. Kwa hiyo wawezeshwe ili hizi teknolojia ziweze kufika mpaka vijijini, vifike kila sehemu, ziweze kusaidia. Tena nimeona teknolojia nyingi ni za kilimo. Sasa hivi lazima tulime kilimo chenye tija kwa kutumia teknolojia ambazo zimebuniwa na vijana wetu.
Wewe ni mbunge unawakilisha wanamama wa mkoa wa Iringa, lakini kitu gani cha kipekee kabisa unatoka nacho hapa Dodoma utawapelekea wanawake wa mkoa wa Iringa?
Tutumie mashine kwa mfano za kusindika mafuta. Tupate mashine. Tumeona hata majiko ambayo yanatumia mkaa kidogo sana na nani bila kutumia gesi, lakini inapika makande. Mimi mwenyewe nimekula makande dakika 5-10 tu makande yameshaiva. Kwa hiyo hapa nilichojifunza kwamba halmashauri zetu sasa tuna mikopo ya kina mama. Isikopeshe ile mikopo, iwakopeshe vifaa ambavyo vimebuniwa na Watanzania watoto wetu wenyewe, ili tuwe na viwanda vidogo vidogo. Tunatakiwa tuwe na viwanda vidogo vidogo, tujiajiri, tuajiri vijana wetu, tuajiri na wananchi wengine, lakini tulipe kodi ili kazi iendelee.
Ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu, tafadhali subscribe Alama Online TV na kisha bonyeza alama ya kengele.